A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na vipindi vyetu vya kuisoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuweza kujifunza kutokana na maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tuweze kuyaendesha maisha yetu katika misingi ambayo atairidhia Mwenyezi Mungu na kupelekea kupata rehma zake siku ambayo hakutakuwa na rehma isipokuwa kwa wale ambao amewapa rehma zake yeye. Wiki iliyopita tulizungumzia hijra au yaliyojiri katika hijra ya Habasha, na tukasema kwamba Amr ibn al-As ilikuwa ni katika wajumbe ambao wamepelekwa katika ufalme wa Habasha chini ya mfalme An-Najashi, akiwa yeye Amr ibn al-As na Abdullah ibn Abi Rabi'a, ili wapate kuwarudisha Waislamu ambao wamekwenda kule kutafuta amani. Lakini kilichotokea ikawa ni kinyume, na baada ya matukio ambayo yametokea katika hadhara ya mfalme Najashi, akawauliza Waislamu kipi ambacho wamekuja nacho kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambacho ameteremshiwa na Mola wake, na Jaafar ibn Abi Talib akaanza kuwajibu maneno ambayo tumesema maneno haya tutakuja kuyatolea maana yake siku ya leo. Jaafar ibn Abi Talib alimwambia mfalme Najashi, ayuha almalik, ewe mfalme, kunna qauman ahla jahiliyatin, sisi tulikuwa watu ambao tupo katika ujinga, watu ambao tupo katika hali mbaya kabla ya kuletwa Uislamu, hali mbaya sana. Na'budu al-asnama, tukiabudu masanamu, wa na'kulu al-maita, tukila maiti, tukila mizoga, tukila vibudu, wa na'ti al-fawahish, na tukifanya machafu, wa naqta'u al-arhama, na tukikata ndugu, wa nusi'u al-jiwara, na tukiwafanyia ubaya majirani zetu, wa ya'kulu al-qawiyyu minna ad-da'if, na mwenye nguvu akimla dhaifu. Maana ya mwenye nguvu kumla dhaifu ni kumuonea. Na katika tabia zao hawa Makureish na Waarabu kwa ujumla, kipindi hicho kabla ya Uislamu, ilikuwa mtu mwenye nguvu au kabila lenye nguvu hutoka na kwenda katika kijiji cha kabila ambalo ni dhaifu, halina nguvu, ikiwa kijiji hicho kina kisima au ikiwa kijiji hicho kina ardhi ambayo ina rutba, basi wao huwapiga vita na kuwapokonya ardhi yao na kuwapokonya kisima chao na kuwatawala wao na kuitawala hiyo sehemu wakaifanya yao, kwa sababu wao wana nguvu na wengine ni madhaifu. Fakunna ala dhalik, akasema Jaafar ibn Abi Talib, hayo ndo tuliokuwa tukiyafanya, hatta bu'itha ilaina rasulan minna, mpaka tukaletewa mtume kutoka katika jamii zetu. Naarifu nasabahu, twatambua sisi nasabu yake yote, ukoo wake tuutambua vizuri, wasidqahu, na ukweli wake tumtambua kwamba huyu ni mtu mkweli, tumemuona katika malezi yake hakuwa muongo, wa amanatahu, na pia tutambua uaminifu wake kwamba huyu ni mtu mwaminifu, hakuwa mtu wa khiana, wa afafahu, na heshima yake, kujihifadhi kwake. Fadaana ila Allahi, akatuita kwa Mwenyezi Mungu, linuwahidahu wa na'budahu, tumpwekeshe yeye Mwenyezi Mungu mmoja peke yake na tumwabudu yeye peke yake. Wanakhlaa ma kunna na'budu nahnu wa abauna min duni, na tuache yale yote ambayo tulikuwa tukiabudu sisi kinyume na Mwenyezi Mungu, min alhijara, mawe, wal awthan, na masanamu. Wa amarana bisidqi alhadithi wa adai alamana, na akatuamrisha tuzungumze ukweli na tutekeleze amana. Kwa hiyo tusiabudu masanamu, tusiabudu mawe, tuwe wa kweli katika hadithi zetu, tuwe wa kweli katika maneno yetu, tutekeleze amana ambazo tunapewa, tusifanye khiana. Wasilati rahim, Na akatuamrisha, akatuita katika da'wa ambayo alituamrisha sisi tuunge ndugu zetu, tuwatembelee jamaa zetu, tuwe karibu na jamaa zetu, wa husni aljiwari, na tuwafanyie wema jirani zetu, walkafi anil maharimi waddimai, na tujizuie tusiyaelekee yale ambayo yameharamishwa, aliyotuharamishia Mwenyezi Mungu tujiepushe nayo, wadimai, na tusimwage damu pasi na haki, wanahana anil fawahishi, na akatukataza huyu mtume sisi kufanya machafu, wa kauli zuri, na kusema uongo, wa akli mali yatimi, na kula mali ya yatima, wa qadhfi almuhsanati, na kuwasingizia uzinifu wanawake wema ambao wamejihifadhi. Mwanamke mwema kajihifadhi vizuri, akatokea mtu akasema yule mwanamke malaya, yule mwanamke tabia zake chafu, yule mwanamke ana hichi ana hichi ana hichi, hali ya kuwa yeye anayoyasema hayajui kabisa kuhusiana na yule mwanamke, hajui ukweli kuhusiana na yule mwanamke, lakini anakurupuka na anachukua nafasi ya kumtukana mwanamke yule na kumkashifu. Au yatokea mtu kayasikia tu maneno kisha akayanakili, naye akenda akapeleka pahali na kuyaweka yale maneno, watu wakayachukua maneno yale wakajua ni ya kweli na wakaanza kuyafanyia kazi. Kumbe yeye mwenyewe ameyasikia tu na kuyanakili kama alivyoyasikia, na hakupima katika maneno yale kama ni maneno mazito na ni maneno ambayo yanavunja heshima za watu. Kwa hiyo akatukataza huyu mtume sisi kuwasingizia uzinifu wanawake wema ambao wamejihifadhi. Wa amarana an na'budu Allaha wahda, na akatuamrisha tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake, la nushrik bihi shay'a, tusimshirikishe na chochote. Wa amarana bisalati wazakati wasiyami, na akatuamrisha huyu mtume sisi tusali, tusimamishe sala zetu, swala tano. Mtu ukiambiwa kusimamisha swala, maana yake ni kuzisimamisha swala tano kila siku katika maisha yako ya kila siku na kuziswali kwa wakati wake. Ikitokea umekosa jamaa, unaiswali kulingana na ile dharura yako ilivyokutokea. Lakini pamoja na hivyo, mtu anatakikana kuzisimamisha swala kwa kuzitekelezea masharti yake na kuzitekelezea nguzo zake kama inavyotakikana katika wakati wake. Wazakati, na akatuamrisha kutoa zaka, wasiyami, na akatuamrisha kufunga. Fasaddaqnahu wa amanna bihi, sisi tukamsadikisha na tukamwamini. Wattaba'nahu ala ma jaa bihi min Allah, na tukamfuata kutokana na kile ambacho ametuletea sisi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Faabadna Allah wahda, tukamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Falam nushrik bihi shay'a, hatukumshirikisha na chochote. Waharramna ma harrama alaina, na tukajiharamishia kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuharamishia. Wa ahlalna ma ahalla lana, na tukajihalalishia kile ambacho Mwenyezi Mungu ametuhalalishia. Faada alaina qaumuna, baada ya hapo watu wetu kutuona tupo katika hali hiyo, wakatufanyia uadui. Faadhabuna, wakatuadhibu. Wafatanuna an dinina, wakatufitinisha katika dini yetu. Liyaruduna ila ibadati al-awthani min ibadati llahi ta'ala, ili wapate kuturejesha sisi katika kuabudia masanamu na tumwache kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja ambaye tayari sisi tunamwabudu yeye peke yake. Wa an nastahilla ma kunna nastahillu min al-khaba'ith, kisha tujihalalishie tena upya yale ambayo tulikuwa tukijihalalishia katika machafu kabla ya Uislamu. Wao wanataka sisi turudi tena katika hali ile. Falamma qaharuna wa dhalamuna, basi walipotudhulumu na kutuonea, wadayaqu alaina, na wakatubana, wahalu bainana wa baina dinina, na wakatukalia kati, wakawa wao ni watu wakati baina yetu sisi na dini yetu, kutuzuia tusiingie katika dini na kuturudisha tusiendelee mbele, bali turudi tutoke katika dini hiyo, dini ambayo sisi tumeiamini na kuiona ni dini ya haki na kuiona ni dini ya usawa. Kharajna ila biladika, walivyotubana kiasi hicho, basi sisi tukatoka kuja katika nchi yako. Wakhtarnaka ala man siwaka, kisha tukakuchagua wewe, hatukumchagua mtu mwingine. Waraghibna fi jiwarika, na tukapenda sisi kuwa majirani zako. Warajauna alla nudhlama indaka ayuha almalik, na tukatarajia sisi kwamba kwako tutaishi vizuri wala hatutadhulumiwa, ewe mfalme.
Baada ya maneno haya, mfalme Najashi kama tulivyosema akakasirika na akawaambia warudishiwe zawadi zao, kisha akawaambia Waislamu watakuwa chini ya himaya yake na ulinzi wake na watakuwa katika nchi yake, wataishi maisha yao kwa amani kabisa. Baada ya hapo Amr ibn al-As hakutosheka, bali alirudi tena kwa mfalme Najashi siku nyingine, akamwambia hawa wanamtukana Isa ibn Maryam. Mfalme Najashi akawaita tena akawaambia, mnasema nini kuhusiana na Isa ibn Maryam? Akasema Jaafar ibn Abi Talib, tunasema kama vile ambavyo ametuambia mtume wetu. Anasema mtume wetu, huwa Abdullahi, huyo Isa ibn Maryam ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na huwa Abdullahi wa rasuluhu, yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake, wa ruhuhu, na ni roho, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama al-Adhra, na ni neno ambalo alilipeleka Mwenyezi Mungu kwa mwanamke huyu Maryam ambaye ni mama yake Isa ibn Maryam, ambaye mwanamke aliyejihifadhi, mwanamke bikira, wanavyomuita wenyewe Bikira Maria. Kwa hiyo huyu ni mwanamke ambaye alijihifadhi na ndiyo mama yake Isa alayhi salam. Na sisi hatuna maneno mengine ya kuongeza zaidi ya hapo, zaidi ya kile ambacho ametuambia Mwenyezi Mungu na ametufikishia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfalme Najashi hasira zake zikazidi na akawafukuza, akawaambia ondokeni na siwezi kuwakabidhi hawa, watabakia katika himaya yangu. Wakaendelea kubakia katika himaya yake, wakaishi Waislamu mpaka pale ilipofikia. Tukaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma mjumbe akaja kwa mfalme Najashi baada ya Waislamu kupata amani na kupata nguvu katika nchi yao, wakarudi katika nchi yao. Katika darsa hizi ambazo zimehusiana na hijra ya kwenda Habasha, kuna mambo kadhaa ya kujifunza. Jambo la kwanza kwa haraka haraka ambalo tunajifunza kwamba hijra hii imetuonyesha sisi dalili ya wazi kwamba Waislamu yafaa wao kutoka kuhama kwenda katika nchi nyingine kutafuta amani, ikiwa katika nchi zao za asili hakuna amani ya dini yao wala hakuna amani ya nafsi zao. Kwa hiyo ikiwa mtu hawezi kusimamia majukumu yake ya kidini katika nchi yake na anayo fursa ya kuhama kwenda nchi nyingine, basi aitumie fursa hiyo na wala asiipoteze. Bali pia inafaa Muislamu kuingia katika himaya ya wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya kujihami amani yake. Anasema Dr. Al-Buti katika kitabu chake cha Sira, anasema yajuzu lilmuslimina an yadkhulu fi himayati ghairi almuslimin, inawafalia kwa Waislamu kuingia katika ulinzi wa wasiokuwa Waislamu, idha da'at alhajatu ila dhalika, ikiwa kutakuwa na haja ya kufanya hayo. Sawaan kana almujiru min ahli alkitabi, sawa sawa ikiwa huyo ambaye unaingia katika himaya yake ni katika watu wa kitabu waliopewa kitabu, kan Najashi, kama mfano mfalme huyu Najashi, idh kana nasraniyan, hali ya kuwa huyu Najashi mwanzo alikuwa ni Mkristo, hina idhin, katika kipindi hicho, lakinahu aslama baada dhalika, kisha baadaye alislimu. Kwa hiyo hawa walienda katika ufalme wa Najashi kabla ya Najashi hajaingia katika Uislamu. Kwa hiyo inafaa Waislamu kuingia katika himaya ya wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya kutafuta amani yao. Au kana mushrikan, au vile vile yafaa kuingia katika himaya ya mtu ambaye ni mushrik, kaulaika alladhina aada almuslimuna ila Makkah fi himayatihim, kama wale ambao waliwahifadhi Waislamu pale walivyorudi Maka, wakaingia katika mji wa Makka kupitia ulinzi wao. Indama raja'u min alhabasha, pale waliporudi katika rihla yao, safari yao ya mwanzo ya Habasha. Tumeeleza kwamba safari ya mwanzo waliletewa habari za uongo, na walipofika katika mji wa Maka, kukaribia kuingia katika mji wa Maka, wakapata habari kwamba zile habari zilikuwa ni za uongo na Waislamu bado hawajapata nguvu. Kwa hiyo wengine wakarudi katika Habasha, mji wa Habasha, wengine wakasema hapana budi, lazima tuingie katika mji wa Makka. Kwa hiyo wakafuata washirikina, wakawaingiza kupitia himaya zao, kupitia ulinzi wao. Waka Abi Talib, na kama mfano wa Abi Talib ammi Rasul sallallahu alayhi wasallam, ammi yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakal Mut'im ibn Adi, na vile vile mfano wa Mut'im ibn Adi Alikuwa mshirikina huyu, alladhi adkhala ar-rasul, ambaye alimuingiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika himaya yake, fi Makkata, alimuingiza Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka, fi himayatihi, katika himaya yake, indama rajaa min at-Taif, pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyorudi safari yake kutoka mji wa Taif. Kwa hiyo Muislamu anapoiangalia safari hii ya Habasha anapata mafunzo mengi ndani yake na anapata kuona mengi ambayo walipitia Waislamu katika kipindi hicho. Waislamu walikuwa wamezungukwa na nguvu ya kikafiri. Makafiri hao hawakuwaruhusu Waislamu kubakia katika dini yao, wakawafanyia uadui. Pia hawakuwaruhusu kubakia katika nchi yao, wakawa wanawaadhibu. Walipotoka washirikina hawakuridhika pia, wakataka kuwarudisha. Kwa hiyo haya ni mafunzo ambayo Muislamu anatakikana kuyapata, ayafahamu haya kwamba na yeye anaweza kupitia kama haya, au anaweza kupitia zaidi ya haya, au anaweza kupitia chini ya haya, lakini akawa ni mfano wa haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema hivi, mwanadamu anadhania, anafikiria tutamwacha tu hivi hivi bure bure pasi na kumpa mitihani ya aina yote. Kwa hiyo mwanadamu ni mtu ambaye ameumbwa katika dunia hii apate kumwabudu Mwenyezi Mungu, na katika ibada zake hizo na maisha yake hayo duniani lazima atapitia katika mitihani. Tunatakikana tuikubali mitihani ambayo tunapitia, bali pamoja na kuikubali, sisi wengine tuwaombee ndugu zetu dua kutokana na hali zao ambazo wako nazo. Ikiwa mashehe wetu wamefungwa, basi tuwaombee dua. Ikiwa wameuliwa, basi kadhalika tuwaombee dua, wameshatangulia. Ikiwa wanabanwa katika baadhi ya mambo, wanashindwa kutoa maamuzi ambayo yanatakikana na dini yetu, basi pia tuwape dharura, tusiwatukane mashehe wetu. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.